Mpenzi mtazamaji wa Anglican TV, karibu katika kipindi hiki cha Jifunze Sheria, kipindi kinachokuletea mafafanuzi mbalimbali yahusuyo sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali ndani ya Kanisa Anglikana Tanzania. Ni kipindi kinachoruka kila siku ya Jumatano saa 2:30 usiku na kila siku ya Jumamosi saa 3:30 usiku. Basi leo katika kipindi cha Jifunze Sheria tunaye shemasi na msajili wa Kanisa Anglikana Tanzania ambaye ndio mgeni wetu hapa katika studio za Anglican TV. Naye atakaribia na kutueleza mafafanuzi mbalimbali juu ya hizo kanuni na taratibu za Kanisa Anglikana. Basi kwa kuanza kipindi chetu nimkaribishe kwanza wasalimie, basi kisha tutaendelea na kipindi chetu. Karibu.
Asante sana Baba Kasisi Dismas, na kama ambavyo ameeleza, mimi naitwa George Nathaniel Mandepo, ni shemasi katika Dayosisi ya Dar es Salaam, lakini pia ni msajili au mwanasheria wa Kanisa Anglikana Tanzania katika ngazi ya jimbo, yani nasimamia sheria na kanuni na taratibu ndani ya kanisa kwa dayosisi zote, kwa maana ya kwamba dayosisi za Kanisa Anglikana Tanzania ziko 28 na kila dayosisi ni sehemu ya Kanisa Anglikana Tanzania. Na kwa muundo wa sasa ni kwamba kanisa, tunaposema Kanisa Anglikana Tanzania kama chombo kilichosajiliwa kisheria kupitia sheria ya usajili wa jumuiya ambayo inaitwa Societies Act sura ya 337, kanisa lililosajiliwa ni Kanisa Anglikana Tanzania, na madayosisi ndani ya kanisa ni sehemu ya Kanisa Anglikana Tanzania. Kwa kila dayosisi ingawa ina katiba zake, lakini katiba iliyosajiliwa ni katiba moja ya Kanisa Anglikana Tanzania, ambazo hizo katiba za dayosisi zinakuwa kama sehemu au kanuni ndani ya katiba kuu ya Kanisa Anglikana Tanzania. Kwa katika jimbo, kwa ngazi ya jimbo, mimi kama msajili, kama mwanasheria, ninafanya kazi miongoni mwa maafisa wa jimbo, na kuna askofu mkuu ambaye ni mkubwa wa kanisa, mwangalizi wa kanisa, lakini kuna makamu askofu mkuu ambaye pia yeye anatekeleza majukumu kwa mujibu wa katiba kwa kutegemea na maelekezo pia ya askofu mkuu pamoja na yale ambayo yamewekwa kwenye katiba. Lakini yupo katibu mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania, yeye ndo mtendaji mkuu wa kila siku wa shughuli zote za kanisa na ofisi zake ziko Dodoma. Lakini pia yuko mhazini wa kanisa, yeye pia anashughulika na masuala yote yanayohusu fedha na rasilimali za kanisa kwa nafasi ya ushauri. Lakini niko mimi kama msajili wa Kanisa Anglikana Tanzania. Kwa unaweza ukaona muundo wa kanisa kwa ngazi ya ofisi kuu, na mimi nafasi yangu kama msajili wa Kanisa Anglikana Tanzania.
Asante. Basi kwa kwanza mtangazaji, leo tutajaribu kuzungumzia hasa uhusiano kati ya dayosisi na jimbo. Tutamkaribisha msajili, atatupa mafafanuzi ama atatuonyesha ni namna gani kuna uhusiano kati ya jimbo ambalo amekwisha sema yeye ni msajili wa jimbo, lakini atatueleza basi uhusiano uliopo kati ya hilo jimbo pamoja na dayosisi. Atatusaidia kujua maana ya jimbo, lakini atatusaidia kujua pia maana ya dayosisi. Ndugu msajili na shemasi, tafadhali, watu wengi wanakuwa wakichanganya, pengine wakifananisha namna ya miundo ya Kanisa Anglikana na miundo ya makanisa mengine, na kutojua labda jimbo ni ukubwa wa eneo gani. Wakati mwingine wamefananisha na miundo ya kiserikali pia, kwa sababu kwenye serikali na kwenyewe kuna jimbo. Sasa sisi tunataka kutofautisha kati ya jimbo la serikali na jimbo la kanisa, ila tunataka kuona utofauti uliopo, ama kipi ni kikubwa, kipi ni kidogo, ama kikoje na kaekaeje utofauti wake na mahusiano yake yakoje. Karibu.
Asante sana. Labda niseme tu awali ya yote ya kwamba Kanisa Anglikana Tanzania Na mamlaka ya usimamizi wa masuala ya kiroho kwa upande wa Anglican Tanzania nzima. Na naposema Tanzania nzima ni Tanzania bara na visiwani. Sasa tuna diocese moja ya Zanzibar. Na sasa hivi tuna diocese 28, na ukienda kimikoa kijiografia unaweza ukaona kwamba mikoa iko mingi zaidi ya idadi ya madayosisi. Sasa ziko diocese ambazo zinagusa zaidi ya mkoa mmoja. Kwa hiyo kwenye mamlaka ya usimamizi ni kwamba kanisa linagusa eneo lote la Tanzania, na hivyo kwenye diocese hizi 28 mamlaka ya kanisa pia naweza nikaelezea kama upande wa ufafanuzi. La pili ambalo la msingi sana kuzingatia ni kwamba Kanisa Anglikana Tanzania ni chombo cha kisheria. Kwenye sheria kuna watu ambao wanaitwa legal person, samahani, wanaitwa person, lakini kuna taasisi au kampuni au shirika hizi zinaitwa legal person. Sasa watu hao ni natural person. Sasa legal person kisheria wanatambulika kwa usajili. Hata watu huwa wanatambulika kwa usajili. Ukizaliwa unapewa cheti cha kuzaliwa. Ukifa manake umefutika, wanakupa wanatoa kwa wale ndugu zako cheti cha kifo ili kuthibitisha huyu mtu hayupo tena duniani. Kwa hakuna kitu ambacho tunacho kwa kawaida hasa kwenye miliki ambacho hakina usajili.
Ndio.
Mali ambazo wengi tunazo, nyumba zimesajiliwa sababu ardhi zile zinapewa hati, na kile chochote ambacho kiko juu ya ardhi kinatafsiriwa kwamba ni sehemu ya ardhi, ukiacha mali zinazohamishika. Magari pia yana usajili, kwa hiyo yanatambulika hivyo. Kwa hiyo Kanisa Anglikana Tanzania kama ilivyo makanisa mengine ambayo ni nasema makanisa ambayo yako kwenye mifumo ambayo ni traditional church. Haya ingawa asili yake kwa maana ya kule alikotokea, mwingine ametokea Ulaya na mahali kwingine, lakini lilipokuja hapa lilisajiliwa kama taasisi.
Ndio.
Kwa sisi Kanisa Anglikana Tanzania ni sehemu ya Kanisa Anglikana duniani chini ya katiba yake ya mwaka 1970 inatajwa hivyo. Moja. La pili, of course la tatu, Kanisa Anglikana lilikuwepo hata kabla ya kusajiliwa rasmi mwaka 70.
Ndio.
Kwa hiyo na zaidi ya miaka 100 na kitu, kwa maana ya kwamba tunaporejea kanisa tunarejea huduma za kimisheni zilizokuja miaka hiyo, miaka 1800 na huko nyuma, ambapo sasa kwa upande wa mapokeo tunaweza kuona shughuli zilizofanywa na wamisheni kama Universal Mission Society ambayo inaitwa CMS kule mapokeo ya makanisa ya bara, yani wanaita Low Church.
Ndio, ndio.
Lakini huku utaona mapokeo yalitoka kwenye misingi ya huduma za kimisheni za UMCA kwa maana ya Universal Missionary Society Central Africa wakati huo. Kwa kusoma historia huko nyuma utaona kazi walizozifanya wamisheni wa kwanza kabisa wakija hapa kina Livingstone, lakini wakitokea South Africa na hizi diocese zetu kwa mfano ya Zanzibar, kwenye historia unaona kwamba asili yake ndio ilitengeneza kanisa huko bara, lakini ukienda mbali zaidi utakuta msingi kutoka kwa mfano diocese ya Nyasaland ambayo sasa Malawi, ambayo imetengeneza pia madayosisi kwa mfano South West, Tanganyika kule Njombe, diocese ya Ruvuma, diocese ya Southern Highlands. Kwa katika mapokeo tuna mapokeo ya makanisa ambayo yanazingatia mfumo wa huduma zilizotokana na UMCA ambayo wanaita High Church, lakini kuna yale yanayotokana na UMCA, CMS ambayo yanaitwa Low Church. Lakini tunapokutana kwa maana ya kanisa Anglikana ni kanisa moja, kitabu cha sala kimoja, liturujia moja, kitabu cha nyimbo kimoja, na mambo mengine ya huduma yanafanana.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo hapo tutakuja kuelezea kwa wakati mwingine.
Sawa.
Lakini ulioniuliza sasa kwa maana ya Mahusiano yaliyopo.
Sasa kabla hujatuelezea mahusiano, nimekusikia vizuri ukieleza kwamba kwenye pengine dayosisi moja inaweza ikavuka ikawa imeingia kwenye mkoa zaidi ya mmoja, na umesema vizuri kwamba taasisi mbalimbali huwa zinasajiliwa kwenye sheria pia za sheria za nchi na chochote kinatambuliwa. Kwa hivyo hata mtu mmoja mmoja pia kama nimekuelewa vizuri, anasajiliwa kwa maana hata anapozaliwa anapewa cheti cha kuzaliwa na nyaraka zingine zinaendelea kadiri mtu anavyoongezeka na kusogea kwenda kwenye maeneo mengine. Nilitaka kujua kwa muktadha huo kwamba Kanisa Anglikana pengine kila dayosisi inasajiliwa katika mpango wa kwake na kwenye taasisi za kiserikali, kwa maana pengine kwenye dayosisi hizo 30, amini 28 zote moja moja ina usajili wa kwake ama ikoje hii?
Kama nilivyosema, kanisa lenyewe linaundwa na madayosisi.
Ndio.
Yaani madayosisi kwa tafsiri ingekuwa ya kawaida ningesema ni kama wanachama ndani ya Kanisa Anglikana Tanzania.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukifungua katiba ya kanisa ya mwaka 1970 toleo la 2004, na sasa tuko kwenye mchakato wa kuifanyia marekebisho, yalishaidhinishwa na sinodi ya 19 iliyokaa mwezi uliopita wa Novemba, ni kwamba ukisoma mule ndani utaona dayosisi zinazounda kanisa.
Ndio.
Kwa sasa hivi ziko dayosisi
Sawa.
28. Na dayosisi hizi nyingine zina majina kulingana na maeneo na mikoa.
Ndio.
Kwa mfano, dayosisi ya Zanzibar ni mkoa wa Zanzibar, dayosisi ya Ruvuma mkoa wa Ruvuma, dayosisi ya Tanga mkoa wa Tanga, kuna wilaya zake, dayosisi ya Dar es Salaam mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio. Ndio. Sawa.
Lakini kuna dayosisi ambazo zinagusa, kwa mfano dayosisi ya Biharamulo pale, Biharamulo tu peke yake, lakini mkoa wa Kagera kuna dayosisi ya Biharamulo, kuna dayosisi ya Rweru, kuna dayosisi ya Kagera.
Ndio. Ndio.
Kwa pale mkoa wenyewe pale kuna dayosisi tatu.
Ndio.
Dodoma kuna dayosisi ya Central Tanganyika, lakini kuna dayosisi ya Kondoa, kuna dayosisi ya Mpwapwa, kuna dayosisi ya Manyoni kule, lakini mkoa Rift Valley.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nyingine hizi zilizaliwa kutoka, kwa mfano dayosisi ya Dodoma imezalisha dayosisi na dayosisi zingine zikaenda kuzalisha dayosisi.
Sasa nyingine.
Kwa hiyo zikawa zinatanuka hivyo. Kwa kwenye historia wanasema kuna dayosisi mama, alafu kuna dayosisi watoto na kuna dayosisi mpaka vijukuu.
Asante. Turudi kwenye swali la msingi.
Sawa.
Yapi sasa ni mahusiano yaliyopo kati ya jimbo na dayosisi pengine moja moja ukoje?
Kwa sasa kimuundo ni kwamba kama nilivyosema awali na ulivyoniuliza, ni kwamba hakuna dayosisi ambayo ina usajili wa kwake yenyewe.
Ndio, ndio.
Dayosisi zote zimesajiliwa kama dayosisi ndani ya Kanisa Anglikana Tanzania. Moja. La pili, kwenye mahusiano ni kwamba kila dayosisi ina askofu wa dayosisi.
Ndio.
Na ili uwe askofu wa dayosisi, michakato ya kupatikana kuwa askofu inaanzia juu ya kwa muundo, inaanzia ndani ya Kanisa Anglikana Tanzania, na askofu wa dayosisi hawezi kuwa askofu wa dayosisi kabla ya kuwa askofu wa Kanisa Anglikana Tanzania. Kwa yani, ili askofu awe askofu wa dayosisi, moja, uchaguzi wake unafanyika kwa mujibu wa katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania.
Sijakupata vizuri. Yes. Sawa sawa.
Kuwekwa kwake wakfu unafanywa na baba askofu mkuu.
Ndio.
Viapo vyake vya utii viko vitatu. Moja, kiapo cha utii kwa baba askofu mkuu. Mbili, kiapo cha utii kwa katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania. Tatu, kiapo cha utii kwa katiba ya dayosisi. Akishamaliza kuwekwa wakfu kwenye ngazi ya kuwa askofu wa Kanisa Anglikana Tanzania, alafu anawekwa kitini kuwa askofu wa dayosisi.
Ndio. Ndio.
Kwa utaratibu huu sasa kumweka kitini unazingatia sasa katiba ya dayosisi husika, na anapewa fimbo ya dayosisi husika.
Sawa. Ndio.
Lakini kwa maana ya uwajibikaji, askofu yoyote wa dayosisi anawajibika kwenye mifumo ya kanisa kwa muundo wa kanisa sasa kupitia kuna nyumba ya maaskofu ambayo inatengeneza pia sehemu ya vyombo vya kanisa kwenye sinodi Nyumba ya maaskofu, kuna nyumba ya walei. Hii nyumba ya walei ni ya Wakristo wote.
Ndio.
Alafu kuna nyumba ya wahudumu. Wahudumu wa ndani ya katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania ni mashemasi pamoja na makasisi. Makasisi ni mapadri, sasa wengine wanasema mapadri.
Ndio.
Sasa ukienda kwenye uwajibikaji kidayosisi, kila dayosisi ina sinodi yake, lakini muundo wa sinodi ukifungua inatengenezwa sawa sawa na muundo wa sinodi ya kanisa.
Ndio.
Kuna nyumba ya askofu, kuna nyumba ya walei na nyumba ya wahudumu. Na kwenye kanisa juu, kwenye muundo wa sinodi ya kanisa, kuna nyumba ya walei, kuna nyumba ya wahudumu, kuna nyumba ya maaskofu. Na nyumba ya maaskofu inaundwa na maaskofu wote wa Kanisa Anglikana Tanzania ambao ni wako 28. Kwa hiyo ukiangalia dhana ya uwajibikaji ni kwamba askofu kwenye dayosisi husika hawezi kufanya jambo ambalo linakinzana na matakwa ya katiba ya kanisa. Lakini eneo lingine la mahusiano ambayo yapo ndani ya kanisa ni swala la huduma.
Ndio.
Mtu yote anayetumika ndani ya Kanisa Anglikana Tanzania, iko dhana kwamba amepewa mamlaka na askofu wa dayosisi husika, kwa mfano kwa ngazi ya wahudumu, ngazi ya wainjilisti au makatekisti au wanaitwa malay leader au wasomaji walei, amepewa mamlaka au maelekezo na askofu wa dayosisi. Lakini kuna kitu kinaitwa apostolic succession, yani ule mnyororo wa kitume ambao ulianza kwenye kanisa la kwanza la Petro, kanisa la mitume.
Ndio.
Kuanzia pale sema mkono ule uliotoka kule mpaka huu wa leo. Sasa kwenye katiba yetu kwa mfano nasema askofu anapowekwa kitini panapaswa pasipungue maaskofu watatu ili itimie ile apostolic succession.
Sawa.
Kwa huyu anayefanya chini ya askofu, maanake kuna dhana kwamba ameamriwa au ameruhusiwa kutoa huduma chini ya mwavuli wa Kanisa Anglikana Tanzania.
Asante sana.
Jingine ambalo la msingi sana la kuzingatia, ibada. Tunatumia litaji moja, liturujia moja ya kanisa. Sala, miongozo, taratibu yote ya kanisa. Lakini jingine pia ni swala la umiliki wa mali ndani ya dayosisi zetu. Ukiacha dayosisi ya Central Tanganyika ambayo iko Dodoma na dayosisi ya Western Tanganyika ambayo iko kule Kigoma, dayosisi zote mali zake zote ziko chini ya bodi ya wadhamini moja ambayo ni nyumba ya maaskofu kwa mujibu wa katiba. Na hii bodi ya wadhamini imesajiliwa chini ya sheria ya miunganiko ya wadhamini sura 318 pale RITA. Kwa hiyo hii inatengeneza mahusiano kwamba hata kwenye ngazi ya kanisa dogo kule ambao wanasema ni kigango au wengine wanasema ni synagogue, zile mali ni za kanisa zima. Kwa hiyo labda tuzungumzie kwenye eneo hilo la mahusiano.
Ninakushukuru sana na naamini watazamaji wa kipindi hiki cha Jifunze Sheria na Tambua Sheria, basi kwa sehemu wameweza kupata maelezo na mafafanuzi juu ya jambo hili ambalo mara nyingi limekuwa likiibua maswali namna ya mahusiano na namna ambavyo kutambua jimbo ni nini na dayosisi ni nini. Basi nikushukuru sana kwa ajili ya muda huu ambao tumeweza kuweka jambo hili sawasawa kwa ajili ya kipindi hiki. Mtazamaji, kama ambavyo umekuwa ukiangalia na kusikiliza juu ya mafafanuzi haya ya kipindi hiki cha Jifunze Sheria, tuko na Shemasi ambaye pia ni msajili Kanisa Anglikana Tanzania, na leo ama kwa wakati huu tulikuwa tunajadili ama kutazama mahusiano kati ya jimbo na dayosisi moja moja. Tumeweza kujua nini maana ya jimbo, tumeweza kujua pia nini maana ya dayosisi na namna ambavyo vinaweza kufanya kazi kwa ushirikiano mkubwa. Hapana shaka utakuwa umeondoka kwenye eneo moja la kutofahamu juu ya mahusiano haya na jambo hili, mafafanuzi yake, na sasa utakuwa miongoni kati ya wale ambao wanafahamu. Nikusihi tu uendelee kufuatilia vipindi hivi na hasa kipindi hiki cha Tambua Sheria ama Jifunze Sheria, kipindi kinachoelezea kanuni, taratibu na miongozo ya Kanisa Anglikana Tanzania. Usisahau kusubscribe, kushare na wengine. Anglican TV, habari njema.